Naitwa Ramadhani Hussein Bui, ni mkazi wa Manzese.
Ndio. Bui bui bui.
Naam, leo nimekuja kupiga kipigo na cha mbwa koko wageni wetu Bata Bullets tuliowatia mbili kule, sio kama utopolo, wamepata vibonde wa Somali.
Bui. Kipigo cha mbwa koko. Ndio. Ndio. Ndio.
Msomali mchezaji kwawe ni vita, umenielewa?
Ah, sasa mzee wangu hapo kwa kipigo cha mbwa koko huwa kinaanzia goli ngapi?
Sisi tunaweza kupiga kipindi cha kwanza tatu, kipindi cha pili tunaweza tukapiga mbili, game imeisha.
Ndio. Game imeisha. Ina maana leo tunaweza tukashuhudia goli 5 tena kama pacha wako.
Inawezekana, inawezekana.
Lakini pacha wako hakuumizi kichwa kweli, anapasua watu.
Pacha mimi haniumizi, hamna kitu mule. Wale hana uzoefu wa mechi za nje babu.
Lakini si unaona goli nyingi tu yeye.
Goli nyingi wamekuta wabovu, wameoza.
Sasa wao wanachodai ni kwamba ukitaka kusema Zalani ni wabovu, lete timu yako.
Ndio hii sasa tunaileta leo timu yetu. Ndio hii Simba.
Na kwa nukuu ya mashabiki wa pacha mwenzio ni wanukuu jana baada ya kumalizia kwa mchezo, wanasema kwamba hizi 5 bwana zilikuwa za mtani hizi, huyu kaingilia.
Ndio. Ndio. Hamna ni mimi nimekwambiaje?
Ndio.
Hawa kwenye makundi hawapiti. Wazoefu ni sisi Simba.
Tema mate chini mzee wangu.
Ndio nakwambia.
Tema mate chini.
Wanapigwa nje ndani wanabaki pale.
Vibaya hivyo, vibaya hivyo, vibaya.
Mimi nakwambia hii ndio Msimbazi. Hii ndio Msimbazi, wazoefu wa timu.
Wazoefu. Sasa mimi nataka leo unataka uniambie safu yako ya ushambuliaji pale anaiongoza nani?
Wewe unajua yuko Chama, yuko Oka, yupo Inonga mzoefu mkuu, yuko Fili.
Pale yuko Fili pale.
Sasa hebu mzee wangu turejee game ya kwanza ile.
Pasuaji
Tulishuhudia goli safi kabisa la Mose Phiri kabla ya John Raphael Bocco kuja kuongeza goli.
lile lile
Chama kuna mambo yaliyafanya mule ndani mule, watu wakaimba sana Chama.
Wewe mpigaji magoli unamjua mwenyewe, yuko Sakho.
Ndio
Mtoto anaujua mpira yule.
Sakho.
Magoli ya kawaida anapiga.
Na Sakho dimba la Mkapa ndo la kwake.
Ndio lake, kafika nyumbani.
Leo tunaweza tukashuhudia goli lake kunyunyiza.
Yeye kazi yake basi. Vitu utaviona leo.
Ina maana leo tunaweza tukashuhudia goli la Sakho.
We shuhudia tu. Sakho lazima aweke vitu.
Bwana mzee wangu anamaliza hivyo. Mimi naomba sasa tupate picha ya pamoja tukiwa tunanyunyiza kule namna hii. Tupate picha pamoja tukiwa tunanyunyiza.
Namna hii.
Leo ni mwendo wa Sakho kunyunyiza namna hiyo.
Wa Sakho. Naam.